Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax amehitimisha ziara yake ya kutembelea kamandi za JWTZ zilizopo katika mikoa ya Pwani na Dar es Salaam kwa kutembelea kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi, yani Defence Forces Headquarters Command, iliyopo eneo la Upanga jijini Dar es Salaam. Sasa fuatana nami kutazama mambo yalikuwa namna hii.
Salamu ya heshima, heshima tu. Guard! Silaha, begane, wik. Guard! Teremsha, silaha. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, gadi rasmi iliyoandaliwa na jeshi iko tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi.
Taarifa fupi ya kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi kwa Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, Mbunge.
Maafisa wakuu na maafisa wadogo, habarini za mchana.
Nzuri.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo kweli kazi itaendelea na kweli kazi iendelee. Sitakuwa na maneno mengi ya kusema kwa sababu hii ni ziara yangu ya kwanza na fupi kabisa. Ni kweli tulipokutana Dodoma mara ya kwanza nikitambulishwa, nilipokuwa na mkutano wa kwanza na wakuu mbalimbali, nilialikwa kuja kuwatembeleeni, na ni kweli mkuu wa kamandi hii alisisitiza kwamba niache kote nianzie hapa kwa sababu ni jirani na kwake, na nikasema inshallah nitajaribu, na namshukuru Mungu nimeweza kufika hapa. Ni ziara fupi kama nilivyosema, madhumuni ni kuwasalimia kama ambavyo nimefanya, lakini pia kufahamu shughuli zinazoendelea katika kamandi hii, mafanikio mlioyapata, Changamoto zinazowakabili, mikakati mliojiwekea vizuri kabisa. Hamsemi tu kwamba tuna changamoto tunakaa, la hasha, mmejiwekea mikakati ya kupambana na changamoto hizo. Kwa hiyo nipende kuwapongeza sana kwa mafanikio mlioyapata. Sitarudia yaliyosemwa, nyinyi ndio wenyewe ndio mleta mafanikio, kwa hiyo mnayafahamu. Hongereni sana, tuendelee tu kuchapa kazi na kupata mafanikio zaidi na zaidi. Jeshi katika nchi yoyote ni kitu muhimu sana. Amani, usalama, heshima ya nchi inategemea na umahiri wa jeshi na utayari wa jeshi. Jeshi letu ni imara kabisa, naweza kusema hivyo nikitembea kifua mbele kwa kujionea mwenyewe, lakini kwa kupata ushuhuda mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali. Jeshi letu linaaminika, dunia haisimami, inakimbia. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tukimbie na jinsi dunia inavyokimbia. Teknolojia inavyoongezeka ndivyo vihatarishi vinavyobadilika, na vihatarishi vya usalama vinavyobadilika vinahitaji mbinu mpya. Sina wasiwasi kwa sababu najua haya yote mnayaelewa na mnayafanyia kazi. Katika ziara nilizofanya, ikiwa ni pamoja na hapa, nimetembelea vikosi vingine viwili vitatu, kamandi nyingine, sio vikosi mbili tatu. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba yanayoendelea, jinsi dunia inavyokwenda, tunafahamu na tuko tayari. Niwaombe tu muendelee na moyo huo, na sisi, mimi niko hapa kama mwakilishi wa serikali kuhakikishia tu kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba yale yanayohitajika na sisi kwa upande wetu tunayatekeleza kadri inavyowezekana. Mnafanya kazi, ulinzi na usalama hauwezi kuutenganisha na maendeleo na shughuli za kijamii. Huwezi kupata maendeleo kama hauna hali ya amani katika nchi. Kwa hiyo amani tulionayo inatokana na nyinyi na ndiyo kichocheo cha maendeleo yetu. Mnafanya kazi pia katika shughuli mbalimbali za kijamii na za kuleta maendeleo. Kwa hiyo nawashukuru na naomba tuendelee hivyo hivyo. Najua wakati mwingine ni changamoto kubwa kwamba mnayo majukumu yenu ya msingi, lakini kuna majukumu yanaongezeka ambayo sio majukumu ya msingi, lakini yote hayo ni mahitaji ambayo yanalitegemea jeshi letu. Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi binafsi niko tayari kushirikiana na nyinyi kadri mtakavyonihitaji. Tafadhali muda wowote mtakaponihitaji, gonga tu mlangoni pale ninapoweza, na mimi nitajaribu kufanya hilo linalohitajika. Kwa hiyo na shukrani zangu au pongezi zangu maalum ziende kwa ile gadi iliyonipokea pale. Watu ilikuwa ya umahiri kabisa, lakini kimoja pengine hukujua kama nimeona kwamba wale wote walikuwa ni kina mama. Huwa natazama, pengine watu wanafikiri sitazami, lakini nimeona kabisa, nikajiuliza mara mbili mbili, ni kweli au sio kweli, lakini nafikiri sikukosea.
Ni kweli tu.
Kama nimekosea basi utanisamehe. Kwa hiyo nawapongeza sana wale kina mama, kina dada wote pale kwa gadi nzuri kabisa ya ukakamavu wa hali ya juu.
Salamu ya heshima, heshima tu. God, sila, begane, wik. God, teremsha, sila. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, gadi rasmi iliyoandaliwa na jeshi iko tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi.
Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuweza kukutana mchana wa leo. Lakini pia Mheshimiwa, napenda nikushukuru na kukupongeza sana kwa kuweza kututembelea katika kamandi yetu. Umeongea mambo mengi kwa ufupi kwa sababu ya utambulisho tumeyapokea.
Tutayafanyia kazi na tunakuahidi tutashirikiana na wewe. Karibu sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Asanteni.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia makala zetu tunazokuletea hapa kupitia Ulinzi Channel. Kama bado basi hauja subscribe channel hii, hakikisha unafanya hivyo ili kuwa na hakika ya kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Ulinzi Channel. Tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Wizara ya Ulinzi na JKT. Pia waweza kupata taarifa zetu kupitia website yetu ambayo ni www.modans.go.tz.